Hebu niambie mvua hii inakukuta ukiwa maeneo gani? Kama upo hapa Dar es Salaam basi niambie upo sehemu gani na unafanya nini? Unajua kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na kwa mara ya kwanza kabisa leo hii kuna kitu ambacho kimefichuka. Unajua Diamond Platnumz na Tanasha hatuwaelewi kuanzia mwezi wa 10 ulipoanza hivi, kuna vitu ambavyo vinafanyika na moja kwa moja imekuwa ni ngumu sana kwa sisi kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa ilikuwa ni kuona kwamba mama Diamond Platnumz ameanza kumpenda Tanasha Donna ghafla kabisa. Kuna zawadi mbalimbali ambazo Tanasha alimpelekea mama Diamond Platnumz, lakini pia mama Diamond Platnumz mwenyewe kuna zawadi ambazo alimnunulia Tanasha Donna, na haya yote tumeyaona kuanzia mwezi wa 10. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana jana. Tanasha bado yuko Tanzania. Unajua tulihisi kwamba pengine Tanasha amesharudi Kenya na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja Tanasha Donna yuko hapa Tanzania, na inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho huwa anampeleka nyumbani kwa Diamond Platnumz mtoto wake ili tu aweze kupiga story mbili tatu na baba yake akaenjoy good time na vitu kama hivyo. Sasa jambo hili limekuwa ni zito sana, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu hapa itabidi ajiangalie sana, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ukaribu wao ni kama unazidi kuwa mkubwa sana. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba chonde chonde, kwa makini kuwa na mahusiano na mtu ambaye tayari ana mtoto na mwanamke mwingine au ana mtoto na mwanaume mwingine, kwa sababu wao wakiamua kuonana wataonana muda wowote ule. Sasa hilo ndio jambo ambalo tunaliona kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Pengine Tanasha anampeleka mtoto kwa msanii Diamond Platnumz kwa nia njema tu, lakini Diamond Platnumz hawezi kuvumilia kuona kwamba Tanasha anakuwa mzuri vile na hali ya hewa kama hii ya mvua na vitu kama hivyo. Watu wanasema hapa Zuchu itabidi akae makini sana, kwa sababu Diamond Platnumz tunamjua kabisa ni mtu wa aina gani, na inasemekana kwamba kuna jicho moja hivi ambalo Diamond Platnumz huwa akimpiga Tanasha. Ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz bado ana hisia kali sana kwa Tanasha Donna, yani anatamani sana warudiane, lakini Tanasha pengine inasemekana kwamba kuna muda anakuwa na msimamo na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini na sisi tulihisi kwamba bado Tanasha Donna anampenda sana Diamond Platnumz. Kuna kipindi ambacho Tanasha alikuja Tanzania, ilikuwa ni mwaka 2021 nakumbuka pale alipokuja Tanzania, walipokuwa na perform yeye pamoja na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alitaka kumuhagi Diamond Platnumz hivi na akataka kumkisi shavuni. Hivyo tukajua kabisa pengine licha ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, lakini bado wawili hawa wanapendana sana. Sasa ndio hivi sasa mwezi huu wa 10 inasemekana kwamba kila wiki Diamond Platnumz pamoja na Tanasha lazima waonane pale ambapo Diamond Platnumz akiwepo Tanzania hapa, basi inakuwa ni rahisi sana kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kuonana mara kwa mara, na kisingizio inasemekana kwamba Naseeb Junior ndio kisingizio cha watu hawa kuonana mara kwa mara, lakini watu wanasema Zuchu hapa fumbua macho, kwa sababu Tanasha Donna amekaa zaidi ya anavyokaaga sana Tanzania. Unajua mara nyingi sana Tanasha akija Tanzania huwa anakata wiki moja anaondoka au siku 5 anaondoka, lakini this time around Tanasha Donna amekaa zaidi ya mwezi mmoja hivi, kuanzia mwezi wa 9 mwishoni hadi sasa hivi tuko Novemba, na pengine atakaa hadi Disemba hapa Tanzania. Na watu wanasema hapa, abiria chunga mzigo wako. Zuchu kuwa makini sana na huyu dada wa Kikenya, kwa sababu anaweza kukuibia mpenzi muda wowote. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamwambia Zuchu. Basi hapo chini utaniambia furaha yako ipoje? Furaha yako ni wewe kumuona kwamba Diamond Platnumz akiwa na Tanasha au na Zuchu. Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Mwishoni nikushukuru sana